Mtazamaji wa TBC1, karibu katika NGAZI, kipindi kinachoelezea masuala mbalimbali yanayofanyika katika jamii ili kuweza kujiingizia kipato halali kutokana na juhudi ambazo mtu anafanya. Na leo katika NGAZI tupo na binti huyu.
Jina langu naitwa Upendo Martin Mwase, almaarufu kama Mama P Beauty. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Nimefanya kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 10, lakini baadaye nikaachana na kazi hiyo, nikaweza kujiunga na kazi ya urembo ambayo sasa ninawasaidia mabinti ama wanawake kuweza kupata ujuzi, na baada ya kupata ujuzi wanapata ajira moja kwa moja. Ajira hiyo inawezekana ikawa ni ndani ya mkoa wa Dar es Salaam hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kikubwa ambacho wengi wanakiangalia ndani ya mafunzo yangu ni kwamba wanaangalia utaalamu watu wanaotoka nao hapa. Kuna watu ambao wamekata tamaa kutokana na sababu mbalimbali, pengine wamefeli shule ama mwingine kamaliza chuo hana kazi, ametafuta ajira kwa muda mrefu na yupo tu nyumbani hana kazi nyingine yoyote ambayo anaweza kufanya, hana ujuzi. Sasa akija kwangu ninampatia ujuzi ambao unamsaidia yeye kuweza kujisimamia binafsi na kujipatia kipato cha uhakika. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya kazi ya utangazaji wa redio na uandaaji wa vipindi vya wanawake na watoto. Kwa hiyo nilifanya kazi ile kwa zaidi ya miaka 7 na kiukweli kilileta mabadiliko makubwa sana kwa wanawake na watoto, kwa sababu jamii niliyokuwa naifanyia kazi ilikuwa na ukatili mkubwa sana kwa wanawake na hasa watoto. Kulikuwa na ndoa za utotoni, lakini pia kulikuwa na mfumo dume mwingi na changamoto nyingine kama hizo ambazo zilimkandamiza mwanamke. Kwa hiyo kupitia kipindi kile nilipata shauku kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri na kubuni mbinu za kuweza kumuinua huyu mwanamke ili aweze kufika sehemu nzuri ambayo itamfanya na yeye jamii itambue mchango wake.
Penye nia pana njia, na siku zote safari ni hatua. Wanazuoni waliwahi kuzungumza kuhusu elimu na ubunifu. Dhana ya ubunifu ilijikita kuwa ni fursa kubwa inayoajiri kwa uhakika zaidi.
Kwa sababu mtu anapokuwa anajua kusuka anaweza akafungua ofisi, akajiongezea kipato pasipokuwa na mtaji. Anaweza akakaa tu nyumbani akafanya kazi hiyo akaweza kujipatia mtaji. Tunajua kwamba nywele kila kukicha watu wanataka wapendeze. Kama watu wanataka wapendeze, ni nani wa kuwapendezesha? Inawezekana ikawa ni mimi au ni wewe. Ikiwa ni wewe, basi je, huo ujuzi unao au unaogopa kwa sababu kuna ile dhana ya kusema kwamba hiki ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, ni kitu ambacho labda mamako ama ndugu yako mwingine yoyote awe anakifahamu ndipo akurithishe. Hapana, inawezekana kabisa mtu akajifunza na akajua na hatimaye akaweza kukitumia kama sehemu ya kujiongezea kipato. Inawezekana pia mtu huyu anataka kufungua ofisi lakini hana ujuzi. Huyu mtu anamtegemea kupata mfanyakazi ili amwajiri. Mimi cha kwanza ninamshauri ni vizuri wewe mwenyewe upate ujuzi. Ukishapata ujuzi itakuwa kwako rahisi kuweza kumsimamia mtu, kwa sababu unajua ni jambo gani hasa unalolisimamia. Lakini usichokijua, wanasema Waswahili, ni kama usiku wa kiza. Na jamii na ulimwengu kwa ujumla inafahamu changamoto kubwa tulionayo hivi sasa ni ajira, na Hata kama serikali ijitosheleze kiasi gani kwenye ajira, bado tuna changamoto ya wingi wa watu ambao bado watahitaji kufanya chochote ili kuweza kujipatia kipato. Sasa hawa ndio tunawatizama na kuwaangalia kwa jicho la tatu kwamba mwanamke ni mama, ni mtu ambaye amekuwa tegemezi katika familia na yeye ni msimamizi mkuu. Kama ni serikali tunasema ni waziri mkuu. Sasa huyu mama waziri mkuu ana nini cha kufanya? Kama ni mama wa nyumbani ni changamoto kubwa, kwa sababu kuna leo na kesho. Baba awe bilionea, awe rais, awe captain, iko siku hivyo vitu atakuwa hana ama hayupo kwenye nafasi ile. Je, huyu mtu ataweza kusimamia maisha yakaendelea? Ndiyo maana tunasema ujuzi tunaanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, ili huyu mtu aweze kujitegemea na kufika mahali tunasema sasa huyu anaweza kufanya jambo fulani. Na wadada wengi sasa hivi, wanawake wengi, hata watoto wanapenda urembo wa nywele, na hii ni sanaa ambayo kwetu hapa nyumbani imeendelea kukua kadri siku zinavyozidi kwenda, na imewainua wengi, imewapatia wengi ajira, imewaheshimisha watu, imewafanya watu wajulikane. Kwa hiyo, kwa sababu mimi ninatambua umuhimu wa kumsaidia huyu mwanamke aweze kusimama, ndio maana nikaamua kuanzisha kitu hiki kuwasaidia wanawake.
Moja ya kazi inayovutia wengi ni ususi, na hapa anaelezea zaidi umuhimu wa fursa hii.
Historia yangu kwanza, mama yangu mimi mzazi anafanya masuala haya ya ususi. Kwa hiyo awali akiwa anafanya kazi hizi nilikuwa namtizama na nilikuwa nafanya, lakini sikuwa napenda. Lakini baadaye ndipo nilijua kwamba hiki ni kitu ambacho kinaweza kikabadilisha mfumo wa maisha yangu na kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Na tangu nimekuwa serious na swala hili, sasa hivi inakwenda miaka 10 nimekuwa nasimamia vyema, lakini miaka 10 nyuma nilikuwa nafanya, lakini sikuwa serious nalo. Nilikuwa naona nafanya tu kawaida, yani sikuwa naona kama ni kitu ambacho kinaweza kunisaidia. Lakini nakumbuka nikiwa mtangazaji kwenye media moja ya jamii, mwenzangu aliniambia, "Upendo, hiki kitu usikiache, kitaweza kuja kubadili mwelekeo wa maisha yako." Lakini si kwangu tu, bali hata wale ambao wamepita mikononi mwangu. Kuna mabinti kadhaa ambao wamepita mikononi mwangu, wengine waume zao walipata changamoto ya kufukuzwa kazi, lakini walisimama kidete kuweza kulipa ada za shule, kulipa mapango ya nyumba kupitia sanaa hii ya ususi, yaani usukaji wa nywele, kwa sababu mtu asiyekuwa na ofisi kabisa anaweza akaingiza kipato cha 15,000 mpaka 30,000 kwa siku. Huyu hana ofisi, lakini yule mwenye ofisi anaweza kuingiza kiasi kikubwa zaidi kulingana na hadhi ya ofisi yake. Kipato cha kuanzisha biashara hii, mume wangu alinipa sapoti kubwa sana pale nilipokuwa nataka kuanzisha biashara hii. Kwa hiyo alinipa kiwango fulani cha mtaji ambacho nilinunua baadhi ya vifaa na nikaanza. Ofisi yangu ikawa ni ndogo tu, hata mlango wake, mwonekano wake haukuwa mzuri. Lakini nilikubali kuanzia pale kwa sababu nilijua ninaweza kupiga hatua. Kwa hiyo nilianzia eneo moja linaitwa Makuburi. Nikakaa pale kama miaka 3. Baada ya hapo ndo nikahamia Tabata. Na nilipohamia huku tayari ofisi ilianza kuonekana tofauti na ile ndokuwa niko awali. Kwa sababu kwanza ile ilikuwa na milango ya shanga, lakini nilipofika huku mlango niliweka wa kioo, nikaweka stika nzuri mlangoni zenye kuelezea nini ambacho ninakifanya.
Kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kumekuwa na wimbi kubwa la wabunifu kufanya biashara kupitia mitandao ya kijamii, kwani dunia imekuwa kijiji na watu hukutana huko kwa wingi. Je, mitandao imempandisha ngazi kwa kiasi gani?
Na ilikuwa ni mwanzo mzuri kwa Kwa sababu pia social media zilinisaidia kuweza kuelezea ni nini ambacho nakifanya, na watu wakapitia, wakaelewa kile ninachokifanya. Mwisho wa siku wakaungana na mimi kuweza kunipa sapoti, kushirikiana na mimi, kuwaleta mabinti zao, kuwaleta watoto wao, nikawafunza. Mwisho wa siku wakajua na wenyewe wakaweza kujitegemea. Matumizi ya mitandao ya kijamii, niseme tu jamii ya Kitanzania tuitumie vizuri. Kuna watu ambao wanatumia kuposti vitu vyao binafsi, maisha yao binafsi, lakini pengine wangegeuza upande wa pili, ingeweza ikawapa manufaa makubwa sana, kwa sababu lile ni soko ambayo kila mtu analipita. Soko hili linatizama bidhaa yako, hii bidhaa yako ina thamani gani, ina muonekano gani. Kwenye social media tunauza picha, tunauza video. Kwa mtu anapoona kitu chako ni kizuri, basi anavutiwa na page yako, ataingia, atakufollow, atalike. Mwisho wa siku atakuwa ni shabiki wako, anapitia kila siku kuangalia leo umefanya nini, nini kipya unacho. Kwa hiyo social media tuzitumie vizuri, kwa sababu zinaweza zikatupeleka mbali sana. Tumekuwa kwa mfano page yangu ya Mama P Beauty imekuwa ikitembelewa na watu tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na wengi wanakuwa wakivutiwa na kile ambacho nakifanya, kuwasaidia watu kuweza kujua hii sanaa ya urembo, hususan kwa mfano nywele za yeboyebo. Nywele za yeboyebo zimekuwa ni nywele ngumu kwa wengi, lakini wengi wamekuwa wakija hapa Mama P kwa kipindi kifupi tu wanaelewa na wanafanya. Wakifanya wanajikuta kwamba wanaitumia kujiongezea kipato. Na nimekuwa nikipata hata mawasiliano kutoka nje ya Tanzania, kwa mfano Sudan, China. Watu wamekuwa, kuna Watanzania wako kule wanafuatilia, wanasema siku tukirudi nyumbani tutakuja kujifunza ili tuweze kupata ujuzi huu utufae.
Katika hatua za kujiimarisha, mara nyingi changamoto hazikosekani, na hapa anaelezea changamoto alizopitia katika kazi hii.
Mimi ni mama wa watoto wanne. Kwa hiyo wale watoto pia wanahitaji kusoma, lakini pia majukumu yaliyoko nyuma yangu ni mengi. Mimi ni dada, mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia. Kwa hiyo unapokuwa mtoto wa kwanza nyuma yako kunakuwa na vitu vingi, kuna watu wanakutegemea na wale watu wanataka uwape sapoti, wasaidie. Huwezi kuwa unaingiza kipato alafu ushindwe kuwasaidia watu wako wa karibu. Kwa hiyo namna ambayo naitumia kuhifadhi kipato ni benki. Huwa nahifadhi, lakini si kwa kiwango kikubwa kwa sababu majukumu ni mengi. Majukumu ni mengi, wazazi wanataka hiki, wanataka kile, na bahati mbaya nzuri mamangu ni amebaki peke yake, baba alishafariki miaka 29 iliyopita. Kwa hiyo unakuta mama anahitaji kuangaliwa zaidi. Kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi, kwa mfano mimi natumia social media sana, lakini siku za karibuni akaunti yangu ya Instagram ilihakiwa na mpaka sasa haijatoka, haijarudishwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini pia kuna watu ambao hawakujui, huwajui, lakini wanakurudisha nyuma, yaani zile jitihada unazozifanya wanataka kuzivunja. Lakini wako pia watu wanaokuambia Mama P, hiki unachokifanya ni kikubwa sana, usikate tamaa, songa mbele. Na hao ndo nawaangalia zaidi, wale wanaonitia moyo kuliko wale wanaonivunja moyo, kwa sababu ninajua kwenye maisha lazima kuwe na upande wanaokukubali na wanaokukataa. Kwa hiyo wale wanaonikubali ndio nawapa kipaumbele ili kuweza kuniwezesha mimi kusonga mbele zaidi.
Na huu ni ushauri wake kwa jamii.
Mpaka sasa zaidi ya vijana 400 wameweza kupanda ngazi kutoka hatua ya chini, ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, na nategemea watafika kileleni kwa sababu ninapomfundisha mtu simfundishi tu aishie pale alipo ama asinifikie, namfundisha mtu apate ujuzi kamili utakaomsaidia yeye na kizazi chake, utakaomsaidia yeye na jamii yake inayomzunguka. Kwa hiyo Wako wengi ambao sasa hivi wengine ni wakubwa hata wa umri kwangu. Kuna ambao walishawahi kufika hapa, mtu ana miaka 70, 60, amestaafu, amekuja, nataka nijifunze hiki kitu niwe nakifanya. Namfundisha, mwisho wa siku anajua na anafanya. Lakini pia unakutana na watu ambao wana changamoto, pengine ni walemavu wa kusikia. Sasa nao pia tunapata changamoto ya namna ya kuwafundisha, lakini namshukuru Mungu kwa sababu tunatumia vitendo kwa asilimia kubwa, wanakuwa wanaelewa. Lakini pia tuna yatima ambao hawana wazazi. Kuna wengine hana wazazi au amebaki na mzazi mmoja, lakini mzazi yule ni mlemavu, hana uwezo wa kuweza kumsaidia kwa sababu hatoki ndani, hawezi kutembea. Kwa hiyo huyo pia tunamwangalia na kumpa kipaumbele cha kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kumsaidia zaidi. Kwa vijana wenye mahitaji maalumu ni jamii yetu, ni kundi maalumu, na nashukuru Mungu pia hata serikali yetu kupitia wizara husika inatambua kwamba kuna haya makundi maalum. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia kwamba wasikate, cha kwanza usikate tamaa, wajione wako sawa na wajione kila kitu kinawezekana. Wakishajiona hivyo, basi wanaweza kuchukua hatua ya kuanza ngazi ya chini mpaka kufika ngazi ya juu, kujifunza na hatimaye kujua na kusimamia kipato chao binafsi. Msaada ninaotoa ni kwamba pia ninawaangalia kwenye upande wa kuchangia mafunzo haya, kwamba hawawezi kutoa mafunzo yote kwa asilimia fulani, mimi ninawasaidia. Kama labda walitakiwa watoe 200,000 au 300,000, basi hata kama ni 300,000 atatakiwa atoe 200,000, ile nyingine nitaibeba mimi ili kuweza kumsaidia yeye na kuhakikisha kwamba akitoka pale ana kitu cha kufanya. Yaani hicho ndo kikubwa zaidi, kwamba sio anajifunza tu, anajua, anaenda anarudi nyumbani anakaa. Anajifunza, anajua na mwisho wa siku anafanya. Na wapo, sio kwamba hamna, wapo na ni wengi sana. Lakini kikubwa, penye nia pana njia. Hizi social media tunakutana na watu wa aina tofauti tofauti, na hao watu wa aina tofauti tofauti wanakuwa kila mmoja na hitaji lake. Kwa hiyo kulingana na hitaji la mtu, mtu anakupigia simu, anaongea na wewe, anakueleza mimi niko hivi na hivi na hivi, nahitaji msaada, nimeona wewe ni mtu ambaye unaweza ukanisaidia kufikia malengo yangu ama kufikia hatua fulani. Je, nifanye nini ili uweze kunisaidia? Namuelekeza basi fanya hivi, unaweza kusaidika, na hatimaye anafika pale anapotakiwa kufika. Ushauri ni kwamba usimwache binti yako, mwanao akae nyumbani akiwa hana cha kufanya. Yako makundi mengi ya marafiki ambayo yanaweza akaharibu kesho ya mtoto wako. Kesho ya mwanao iko mikononi mwako. Kikubwa tu unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unaangalia anataka nini, anataka kuwa nani. Okay, kama anataka kufanya jambo fulani, hakikisha unampa nafasi, analifanya, anajaribu tena na tena ili kuweza kufikia malengo yake. Kwa sababu tunajua ya kwamba ukimpatia mtu ujuzi, huo ni wa milele mpaka anakufuata kuwa nao. Lakini ukimpatia mtu elimu, anaweza akabaki na vyeti vyake, mwisho wa siku visimfae chochote, kwa sababu tuna changamoto kubwa sana ya ajira. Lakini mpatie mwanao ujuzi ili ujuzi uweze kumuinua na kuweza kumfanya ajitegemee binafsi. Namshukuru Mungu. Ngazi niliyopanda ni kubwa. Nilianzia chini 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 kabisa. Yaani hata ukiangalia ofisi yangu unaweza kusema, he, huku ndiko ulikoanzia. Ndio, nilianzia ofisi ilikuwa na muonekano mbaya wa kawaida, lakini nadhani pia ni kwa sababu ya uchumi pia. Kwa hiyo sasa hivi nilianza na chumba kimoja, sasa hivi ni vyumba vitatu. Kwa hiyo hiyo ni ngazi kubwa zaidi ambayo nimeweza kuipitia. Mwanzo nilikuwa nafundisha wanafunzi kila mwezi nilikuwa napokea wanafunzi labda 10 10 na kila mwezi wanaondoka 10. Lakini ikafika mahali napokea wanafunzi 20 na kila mwezi wanatoka 20. Kwa hiyo ni ngazi kubwa, lakini nategemea kufika mbali zaidi zaidi ya hapa.
Mtazamaji wa TBC1, natumaini umeweza kujifunza mengi kutokana na kipindi hiki. Kikubwa ni uthubutu na kuto kukata tamaa kwenye jambo ulilolianzisha ili kuweza kupanda ngazi na kufikia malengo. Usikose kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Mimi ni Rose Masaka na hii ni Ngazi.